Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
We, kaa huko.
Mwacha, acha, acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja.
Hebu niambie, utamjua?
Kai. Kuja kuja.
Pita uende.
Ama kuna kitu
Amka uende. Pita.
toka.
Pita uende, toka uende.
Mimi na mamangu unafanyia nini? Unafanyia nini?
Si tunaweza taka tuone kenye mnaongea na mamako.
Ati uone ufanyie nini na wewe?
Hello guys, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. So today guys, nimeamua leo kupatanisha hawa watu wawili. At least leo tufanye loyalty test. Watu wengi wamekuwa wakisema Trish, fanyia watu loyalty test. Fanyia John, angalia simu ya John, angalia simu ya John. Mmekuwa mkiniambia hivyo. So guys, today nikaamua leo ni lazima nifanye venye mnasema. So John, mambo?
Poa sana, nashukuru.
Umekuaje?
Mimi niko salama. Nashukuru Mungu tu.
Mambo Sylvia?
Poa sana.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko fiti? So leo tumeamua leo tukuje tufanye loyalty test. Najua sikuwaambia kwa simu but nataka niwaambie hapa. Are you ready? Sasa mbona nyamaza, are you ready?
Sasa si ni wewe umeanza kusema eti ni lazima. Sasa na nikikataa?
Hey. Sylvia, uko ready?
Niko ready, si hapana tu simu nita dakika moja. Si mbaya.
Sawa, haina shida.
Uko sawa na? Uko sawa nayo kabisa. Unajua ni kama una tense, sijui kwa nini John. Ha?
Simu ni yangu na wanasemanga simu ni private. So ukiniambia na tense, si simu yangu hata hujui inafanyianga nini, si ndio? Hata polisi akikuja hapa anaweza muambia simu yangu sikupei.
So Sylvia, unasikia venye John anaongea?
Johnson ni loyalty test tu, kwani ni kitu ya dakika ngapi?
Na by the way unatakanga nini? Juu
Tunataka kujua kila kitu. Lazima tujue kila kitu.
kila kitu gani? Unataka kujua kila kitu gani? Juu mimi nilikwambia kama ni do, we ngoja nikupee do zako.
Wewe peana tu simu. Wachana na story ya pesa, peana tu simu tujue.
Juu hadi leo si mamu leo tulikuwa tumeet naye, si ndio? Sawa. So John, at least tufanye kitu akue kwa roho yake ako sawa. Tuanze na simu ya nani? Sylvia. Acha tuanze na yako.
Na sasa kuna kitu sielewi.
Tuanze na simu yake. Sile last time nilipeana yangu.
Sylvia sijui ni nini anataka juu. Unajua hajaniambia direct. Ukifanya hivi nitafanya hivi. Unaona? Sasa siko sure unataka nifanye hivyo ndo nini yapende.
Ndo mimi nijue tu vile kutakuwa mara moja, kwa sababu si already si unaona sasa hivi vile maneno iko hatuelewani, mara asema juu yule dem, mara hivi mara hivi. Sasa unaona at least tukiangalia simu
Na you remember the time venye John, unajua ulimwacha chini na mama alikuwa amefaint. Mbona ulimwacha?
alienda, imagine.
Na ni demu unasema unampenda.
Sasa hiyo nitajibu aje?
Ati
Wewe uliona venye walikuwa wananifanyia.
nakumbuka ulikwambia mamake ni mgonjwa ako na pressure.
Si eti nilitoroka. Nilikaa mahali nika make sure ako sawa. Hata nilikuwa tu nimeita gari, lakini baadaye niliona mama amekuwa sawa.
Ni kweli Sylvia?
Huo mamake kwanza, huo mama hata mimi sitaki story zake.
No, si mamangu, mamako.
Sio siku mamako alikuwa anakuambia twende twende twende. Yeah?
John, ule ni mamako?
Ni mamangu.
Na mbona ako hivyo hivyo na wewe?
Haki.
Sasa si ameumbwa tu hivyo. Sio hata wewe unakuanga na sarakazi yako.
Lakini mamako ako sana na wewe sana, like mko close sana na mamako.
Mbona kwani tusiwe close sana na mamangu? Si ni mamangu ndo amenilea.
Kumbuka ni wabibi zako na wanaweza chukulia vibaya. Waseme ni kama uko na mamako hivyo.
Tuko na mamangu, si waseme tu. Haina shida. Lakini si ni ujinga ukisema tuko na mamangu, hiyo ni nini?
Sawa basi, hiyo hata imata. Tufanyie tu loyalty test. Peane simu, tuangalie vile kuko, nijue tu kila kitu mara moja.
Unajua hata sioni simu yako kitu wala.
Acha nifungue.
Hamjaniambia hii kitu ni ya nini?
Ai, si tunafanya loyalty test.
Ya nini?
Tunataka kuangalia kama uko na mpenzi mwingine nje ama uko na Alice ukweli, Mama Alice.
Ama uko na mama Alice ukweli ama nini?
Yeah.
Juu sasa kila kitu wewe unakataa, unakataa.
Nakataa aje? Sina nakwambia tu ukweli. Kwani huwezi niamini?
Tunataka tuangalie huyu hata hajai acha kukusave venye anakusavingi kutoka kitambo ndio jua anakupenda. Amekusave bado my love.
Hiyo ni uongo.
Ha?
Hiyo ni uongo.
Sawa.
Si uliona venye wewe si ulikuwa huko?
John, tunataka huyu si ni John mmekuwa uliongea naye mwisho leo like ni juzi.
Uliona venye walikuwa wananifanyia. Na sasa
Si ni yeye, hakuna mtu mwingine. Angalia kila mahali, WhatsApp, kila mahali.
John amekupin bado uko pale ndio juu dem anakupenda.
Hata mimi nakupenda, kwani nimekataa?
Na kwa message, kwa message huyu Michael ni nani?
Huyo ni brother yangu, si anamjua.
Unamjua?
Simjui.
Ai?
Kwani ile siku ulikuja home, kwani ukumbuki ule kijana nilikwambia ni brother yangu huko home kwa madhe? Umkumbuki Michael?
Sasa nitajua anaitwa aje.
Si nilikwambia anaitwa Mike. Oh my God.
Sasa Mike ndo Michael.
Si ndio in short form ya Mike ni nini?
Yes, mko na Mko na mambo nyinyi.
Si Michael. Sasa unajifanya hujui brother yangu tena?
Sijasema simjui, lakini sijui hiyo jina umesema.
Alafu nilikwambia hiyo siku anaitwa Mike, lakini si anaitwangwa tu Michael.
Haya.
Na kuna Joseph. Ni nani?
Anamjua, muulize.
Nani Joseph?
Ati Joseph. Trish, sasa unacheka nini?
Unajua nacheka tu juu mnanishangaza nyi wawili. Mko na mapenzi moto juu kama udema je bado kuko unsave. Unajua kuna wale watu wana blockingi wanatoa.
Si anajua juu niko na pesa yake. Unafikiria nini?
Joseph ni nani John? Joseph hapa amemwambia hey, uko aje?
Anamjua.
Uko poa?
Si unikumbushe Joseph ni nani huyo?
Nasikia ulitoka ulikuja Kenya.
Anamjua, si umuulize. Kila
Achana nayo. Unataka tufanye aje?
anajua kila kitu.
Kwani mnaangalia nini contacts?
Lete simu. Tunaangalia message.
Alafu unaanza
Angalia message.
Naangalia message. Joseph amesema uko aje? I hope uko poa. Nasikia ulikam Kenya. Yeah. Utakam lini kutugotea? Hivyo ndo amesema. Unamjua?
ama ni yule kasini yako?
Kwani wewe unageuza geuza, si ni ule mse wa church? Si ni ule mse wa church huko, kwani mkumbuki?
Sasa Joseph ni wengi. Kwani una kasini anaitwa Joseph?
Niko nao, lakini huu ni ule wa church, ule mwenye anapiganga nini?
Na sasa nimeuliza ujinga.
Keyboard.
Guitar au keyboard.
Yeah, kwani umjui?
Na kuna Eric. Eric anasema hi Sylvia, hope uko poa na pole kwa zile vitu napitia.
Na kwani Sylvia wewe hauna marafiki wa mademu juu sasa nasikia Joseph, Eric.
Sasa hata
Sasa au wa kanisa kama mumesema mamangu mmesema sijui tuko close na yeye.
kama hao watu wote anawajua wote, anawajua.
Au wanamtumia message za nini? Hata kama tunajuana na wao.
Kuna msichana pia anaitwa Rose anasema hi Sylvia, utakaa lini kutugotea? Nasikia ulikuja kutoka Kenya, so umekaa mna nini mazuri?
Huyo ni best yangu. Huyo ni best yangu.
Lakini wengi hapa hata ukiangalia maboi hawaandiki kitu, anaandika I hope uko poa, I hope uko poa.
Si ni wase wa church?
Au sure hiyo hajadelete hizo messages.
Ni watu wa kwaya, watu wa church.
Juu yeye alikuwa kwa aware tunakuja kuangalia simu yake. Juu sasa ana
Sasa na delete nini?
Hata nimeangalia kwa gallery hakuna kitu kingine.
wa
Kuna boy hapa alikuwa anamkatia akimwambia hi Sylvia uko cute, na yeye akamwambia I have a boyfriend. Unaona nakupenda. Amwambia sorry bro, I'm married.
mimi siko sure. Siko sure.
So guys, hata mkiangalia simu ya Sylvia haina kitu hapa. Najua simu ya haina kitu. Yaani Sylvia a cheat. Sylvia unapigiwa? Utachukua ama? Sawa.
Mbona achukue hiyo?
Ule mama wa duka. Ni ule mama wa duka, we ni nini wewe?
Mama wa duka nini? Unasikia sasa?
Wewe peana simu bana, shida yako ni nini? Ama niweke loudspeaker usikie.
Huwezi chukua simu hapa.
John yako.
Alafu unaniambia yangu nini?
John yako. Leta tu simu yako tu sanitize John. Like ndo wache watu wache kukushukushuku. Umeona simu yake ni clean.
Kilini aje?
Si unaona hata
Si umpe, shika. Shika.
shika tu ukae nayo.
Angalia kila kitu ya jiangalilie.
Sikatai. Mimi sitaki.
Jesus, nataka kupasua simu ya wenyewe.
Wewe jiangalilie kila kitu.
Shika.
So unataka kuangalia nini?
Nimeshtuka, nataka kupasua simu yenyewe leta. Unaona hata tunaanza mikosi, tunaanza kuangusha masimu. Ni vizuri tumeamka kwa nyati.
Na ukipasua yangu utanunua na utalipa. Hata haina protector utalipa. Ngoja, uko na haraka ya nini?
Ni sawa, utalipa.
Ala.
Tutalipa, haina shida. Sasa mbona unataka kudelete?
Hakuna kitu na delete. Nataka kukutolea nini?
Tupeane, toa tu pattern.
Nini? John anataka kudelete
Ngoja.
Simu ni wewe unafaa upewe.
message. Lete John.
Si nikutolee ama jitolee button basi.
Usichukue.
Sasa umenipea kama imezima.
Sasa si ndo nakutolea, unasema nataka kudelete.
Si utoe basi, kwani kutoa ni dakika ngapi?
Si umeshatoa?
Yeah.
Acha nishikilie vizuri. Wewe, simu ya John iko na mikosi na zapasuka hapa chini.
Ati iko na mikosi.
Angalia kwanza huyo Alice kama ako hapo vile wanaongeanga kila kitu.
John una chatting na Alice venye nimeona.
Ati Alice.
Eh, Mama Alice.
Mama Alice, sijui Mama Alice ama Alice.
Mama Alice umemsave wifi. Si ni?
Wifi.
Eh.
Ati wife. Hebu.
Uko sure? Kitu kama hiyo hapo kwa simu yangu.
Unaona?
Hey, hebu nini namba? Hebu namba.
Kwa hapa.
Oh, si namba, ni namba yangu hiyo.
Na Mama Alice pia kwa hapa.
Hebu angalia.
Unajua acha kuguess.
Si guess ndio huyo hapa. Mama Alice.
Angalia kila kitu hadi conversation yao yote ya mwisho.
Hi, hi. I hope umepikia mtoto na amekula.
Hey,
Na ni mtu amjui.
Umepikia mtoto na amekula. Alafu hapa kuna wewe pia. Hapo unaona. Si unaziona hizo message? Umepikia mtoto hapa amekula. Ni kama mna cheating ama ana simu ya smartphone mnaweza chat WhatsApp.
Nani?
Huyo mama yako, mama Alice.
Mimi sijui huyo mama Alice mnakaa kuimba imba hapa.
Hebu angalia WhatsApp, angalia.
Tuangalie WhatsApp. Amemwambia, alikuwa amemwambia mtoto ni msick.
Sijui mambo yao.
Mtoto ni msick na anahitaji dawa, na dawa alikwambia ni 500, ukamwambia for now na do uko na 300.
Akatuma. Ilikuwa lini? Hebu angalia.
Ilikuwa that mean ile time yenye ni kama ni 2 weeks ago ama 1 week ago, I don't remember.
2 weeks ago.
Ni nini? Tunaweza ingia kwa chat zako na mamako?
Ati na mamangu. Na mamangu mnataka nini na yeye?
Angalia kila kitu. So umeangalia simu yangu.
Juu naona hapa mko na mama Alice, ndio maana unamkataa.
Simulize we, angalia.
Ah, unaona mamangu mnataka nini na yeye?
Sasa tuingie, juu naona umelock.
Angalia.
Hapana.
Amelock chat zake na mamake. Sasa tuunlockie.
Sana lock nini?
Tuunlockie hizo chat ndio tunataka kuchunguza. Juu guys tusha confirm.
Sasa kitu
Wewe nimeona umeambia mama Alice like mtoto amekusikia ako sick.
no, kitu yenye hebu nikwambie.
Ni mtoto mgani mlikuwa mnaongelea?
Hebu nikwambie Trish, acha maswali mingi.
Ni mtoto mgani mlikuwa mnaongelea? Ah, sawa basi nimeacha maswali.
Nimekuambia chat za mama yangu achana nazo. Juu sasa unaingia ufanyie nini?
Si tunataka confirm if it's your real mom. Juu unaona umesave my lovely mom.
Umeona nimemsave aje? Alafu na unataka nini hapo?
Sasa ufungue hizo chat tuone basi umefunga.
Amemsave my lovely mom.
Kitu tunaweza ongea na yeye muone nini tunaongea na yeye.
Eh. Wewe fungua chat vile pia zangu zimefunguliwa.
Ai, hiyo nayo. Hiyo sasa hiyo nayo.
John. Huh? John, na mbona ulikuwa unakataa una mama Sylvia na uko naye?
Ni hivyo.
Mama Alice. Ulikuwa unakataa huyo dem.
Huyo simjui bado.
Na sisi tumepata pa text akikwambia mtoto wako mgonjwa.
Nani amekuambia ni yeye?
Kwani uko na mama Alice wangapi?
Kwa hivyo
Ati niko na mama Alice wangapi?
Eh, juu tumeona hapo mama Alice akisema mtoto ni mgonjwa, ni mgani?
Kwani kwa hii Kenya yote Alice ni mmoja?
uko na mtoto mwingine nje mwenye ni mgonjwa.
Hapana, huyo ni auntie, my auntie.
Tulishaachana eh.
Unaona? So Alice sasa ni kama cousin yangu. Unaona? Na huyo sasa auntie yangu huyo alipotezanga bwanake. Yeah.
So John, tunataka kuona chat za mamako.
Kwani mbona umemrudishia simu kwanza?
Mnafanyia nini?
Si amechukua, nimemwambia niweke pin.
Peana simu amalizie loyalty test. Peana tu. Peana tu roho safi.
Nimempea simu akanirudishia.
Peana umfungulie kila kitu vile pia mimi nimefunguliwa yangu.
Ah.
Peana. Kwani kuna shida gani?
Nimekupea simu ukanirudishia, si ndio?
Mbona umemrudishia?
Ni uongo?
Lete basi tuangalie. Unaona na lete John.
Fungua kila kitu. Angalia.
John, tuangalie chat za mamako ndio tunataka kuona.
Ndio hii. Mpe.
Mamangu hapana.
Mpe.
Hiyo nayo ya mamangu achana nayo.
Sawa, hiyo hatufiki hiyo kwa mamako.
Juu ni mamangu.
Fungua. Fungua hiyo nini?
Sasa tuingie juu kwa chat na amelock WhatsApp.
Sasa si utufungulie tu jini mamako.
Fungua WhatsApp.
Kwani unajishuku?
Unajishuku na mamako?
Si utufungulie tu, kwani kuna shida gani?
Kuna vitu tunaweza ongea na mamangu yenye hata hamfai kuona.
Haina shida.
You see?
Sawa, fungua basi tuone.
Nimelock.
Si mamako, si mamako ndio tukatai.
Juu hiyo ni mambo ya familia.
Huyo anajua pin yako?
Fungulie, najulia wapi? Simu hata ni mpya, mimi
Anajua?
Ajue kwani hii simu ni yake?
sijui. Simu ni mpya hata.
Si ako na simu yake?
So tu unlockie basi hizo message tuone. Sasa
Message ya mamu na mimi na mamangu unafanyia nini? Unafanyia nini?
Si tunaweza taka tuone kenye mnaongea na mamako.
Ati uone ufanyie nini na wewe? Ebu fanya hivi. Fanya hivi.
fanye nini? Nifanye nini? Nifanye?
Kuja Sylvia. Sylvia. Na tufanye aje?
Sasa huyu mwanaume hataki kufungua message. Sasa shida yake ni gani? Acha tu ikae hivyo vile iko. Sasa nataki hebu sasa si tufungulie tu tuone message.
Ngoja wewe. Ah.
Tufungulie tuone message. Kwani hutaki tuone nini?
Sasa ni wewe unataka simu ama ni huyo anataka simu?
Ah ah.
Lete ni simu tuone.
Mpatie simu. Si ndio hii yangu alichukua akaona kila kitu.
Lete simu.
Acha tu tuone kila, hakuna haja ya kudanganya.
Lete simu na ufungue kwa chat za mamako tu confirm everything.
Ah, achana na hizo bwana.
Hakuna haja ya kudanganya.
Eh?
Achana na hizo.
Kila kitu ikuwe tu clear.
Unaona nimewapea, si ngoja.
Sisi ni watu wazima, kila kitu ikuwe clear. Si ndio?
Si nimekupea simu ukaangalia message.
Hakuna haja ya kudanganyana hapa kama watoto. Mbona tudanganyane kama watoto hapa? Si apeane tu simu tujue kila kitu mara moja, hivyo ndo ikue, kwa sababu ukweli ni ukweli tu.
Imagine. We.
Sasa na mamangu, na mamangu, na mamangu.
Hakuna siku ukweli itakuwa uongo ama uongo itakuwa ukweli. Eh?
Nyinyi mlikuwa mnajifanya mnajua sijui ni mamangu, saa hii mumeruka sio yeye, na mlikuwa mnasema mnamjua ni Mbrown.
Tufungulie tu chat, hata hatujui kama ni yeye. Hatujui kama ni yeye ama umemsave tu hivyo. Hatujui kama ni yeye.
Sasa mlimjua aje? Eh?
Kwa hivyo hata basi yeye, si ndio ama? Si utupe basi simu
Suli.
Wewe si
mamako.
Alisema aliona kwa simu.
wakati alikuja huko. Ngoja.
Aliona kwa simu. Si alikuja akamuona. Aka confirm ni yeye huyo. Na ni nini basi tena anasema sio yeye?
Hey, lakini hivyo vile mnabehave na huyo mama yako.
Eh?
Vile wanabehave na huyo mama yake hata na washuku.
Sawa, unasikia?
Sasa hutaki kutufungulia chats hizo, mbona umelock hiyo peke yake?
Unasikia?